Sanitarium Clinic ni akina nani? Hawa ni mabingwa wa kutibu magonjwa sugu kama kisukari, magonjwa ya figo, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Lakini pia wanaweza kukusaidia wewe mwenye uzito mkubwa, matatizo ya kifua, pumu na magonjwa kadha ya kadha yakiwemo magonjwa ya ini kwa kutumia dawa za mitishamba. Wasiliana na Pellegrino leo kuhakikisha unapata tiba ya ugonjwa unaokusumbua. Namba zao ni 0747805550 au 0658551955. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu. Katika msimu uliopita Prince Dube akiwa na Azam FC amecheza kwa dakika 848 katika mechi 12. Dube ameweka kambani goli 7 na kutoa pasi za mwisho 2. Jumla amehusika katika magoli 9 ikiwa ni kwa nusu msimu. Takwimu kama hizi zinakuonyesha kama Dube ni mshambuliaji anayejua kufunga, lakini pia kila kocha angetamani kuwa naye. Dube mwenye miaka 27 ndiye mchezaji mwenye rekodi kubwa zaidi ya mabao akiwa na Azam FC. Ndiye mchezaji ambaye hata alipokuwa nje kwa sababu za majeraha bado mkataba ulimkuta kitandani. Maana yake Azam alijua uwezo wa Dube. Azam mara zote walikuwa na uhakika wa kiwango chake muda wote bila kujali hali ya mchezaji kiafya. Kiufupi, Dube ni mashine ya kazi, namba hazidanganyi. Uchezaji wa Prince Dube atafitije Yanga? Uwanjani Prince Dube anaweza kucheza vizuri katika nafasi kuu tatu. Kwanza ni wing forward, kushoto au kulia, kwa maana ya kutokea pembeni akifanya mikimbio ya kuingia ndani. Lakini pili ni inside 10 nyuma ya mshambuliaji, na tatu ni mshambuliaji wa pili kulia au kushoto kwenye mfumo unaohusisha washambuliaji wawili kama 442, 352, 4132 au 4222. Kwa pale Yanga, Prince Dube anaweza kutumika kama ambavyo Mzize amekuwa akitumika pindi anapoanza na Joseph Guede, au kama ambavyo Kennedy Musonda amekuwa akitumika pindi anapoanza na Mzize au Guede. Kwa Yanga, inside 10 ni kama Aziz Ki, maana yake ukitaka kuwatumia wote wawili inawezekana. Kiufundi ni sawa na kumtumia Kennedy Musonda kama mshambuliaji wa mwisho huku Aziz Ki akiwa nyuma yake. Je, ni nini hatima ya Mzize na Guede? Matumizi mazuri ya Prince Mpumelelo Dube ni kucheza pembeni ya mshambuliaji na pembeni ya Aziz Ki, yani Aziz Ki haathiriwi na ujio wa Dube, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa Mzize na Guede wasiathiriwe pia. Kwa nini? Chini ya Miguel Gamondi msimu huu wachezaji watatu katika eneo la winga au mshambuliaji wa pembeni wapo njiani kuachwa: Skudu Manoka Makudubela, Augustine Okrah na Dennis Nkane. Hii ina maana kubwa sana kiufundi. Ni majibu tosha kuwa kocha Miguel Gamondi hajapata mchezaji anayemtaka katika eneo la winga au mshambuliaji wa pembeni. Prince Dube ndiye atakayekuwa roho ya Gamondi kama tu atacheza vile anavyotakiwa kucheza. Prince Dube anatakiwa kuwa zaidi ya Kennedy Musonda ambaye kiuchezaji anacheza vizuri lakini hana ubora mkubwa, hafungi magoli, lakini pia sio mchezaji tishio anapolikaribia box la mpinzani. Yanga wanamtaka Dube kuwa tishio anapokaribia box la mpinzani. Wanamtaka Dube yule wa Azam FC, Dube wa moto. Yanga ijayo itakuwaje? Kitendo cha Dube kuwa mbadala wa Musonda, kuwa mbadala wa Skudu, Okrah na Nkane ni majibu tosha kuwa Yanga bora chini ya kocha Miguel Gamondi itategemea sana performance nzuri ya Prince Dube. Ndipo kama Dube atakuwa vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa kwa Yanga kufanya vizuri zaidi, kwani timu itakuwa flexible kimbinu, itakuwa na uwezo wa kutumia mifumo mbalimbali kwa ubora mkubwa na kuleta matokeo. Yanga ya moto huanzia kwa Prince Dube. Kazi ya mwana Yanga kwa sasa ni kumwombea asipate majeraha. Wote tunajua kama Dube adui yake mkubwa ni Long Angels. Hivyo kama atakuwa fiti na kiwango kikawa mujarabu, basi tutasema Yanga imelamba dume. Binafsi picha ya Yanga ikiwa na Dube kila nikiivuta naiona inatisha zaidi. Zile 5-5 zitakuwa nyingi sana kama tu timu zingine zitalala usingizi wa pono. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unaionaje Yanga ikiwa na Dube ndani yake? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Katika kupambana na matatizo ya uzazi kwa wanawake, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic imekuletea dawa mpya ya asili inayoitwa Women Solution. Hii ni dawa inayosaidia kuondoa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu matatizo ya chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa Kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.